Nacheka ila vinauma. Huku China mimi nikikutana na Watanzania wenzangu, labda mnaongea zile blokeni zenu, ghafla anakuuliza where are you from? Unamwambia Tanzania. Kumbe wewe ni Mtanzania. Unamwambia uko Kariakoo? Unaambia hamna, mimi siko Kariakoo, niko mkoani. Uko mkoa gani? Niko Simiyu. Simiyu? Yaani Simiyu, unatoka Simiyu mpaka China? Kwa nini usichukue mzigo da? Jamani, kwa sisi wa Simiyu aloambia lazima tuchukulie da ni nani? Ha? Alafu msichokijua kuna watu wako mikoani. Tukisema tukaguane, wewe na daa yako ya Kariakoo, unaweza ukasema au mimi ni mjinga. Jamani, kwa hiyo sisi wa mkoani haturuhusiwi kuja kuchukua mzigo China. Yaani mtu anashangaa, Simiyu mpaka China? Wewe Simiyu mpaka China ndo nini? Wewe alokuambia mimi ni lazima nichukue da ni nani? Alafu jamani, hiyo yani anakudharau, anakuona sijui kama aje. Lakini moyoni nasema yani wewe unaweza ukakuta mimi nakuzidi hata mara 10 ya hicho unachokihisi wewe wadau unanizidi. Jamani, yani kufanya biashara na kuuza ni juhudi, wala sio Dar es Salaam wala sio Kariakoo kabisa. Mimi niko mkoani, nina bidhaa zangu zinaitwa Jathinieri Product. Nina mawakala Tanzania nzima, ninatuma Marekani, ninatuma Oman, Austria, dunia nzima. Alafu kuna wewe huko Kariakoo, huna hata mteja wa Kenya. Alafu uko hivi Simiyu, Simiyu unaona.